Tuelekee Kirinyaga ambapo madaktari kaunti hiyo wamefanya upasuaji mwingine wa aina yake na kumtibu mgonjwa katika hospitali ya gatuzi dogo la Kimbimbi. Hii ni mwezi mmoja tu tangu kufanywa kwa mara ya kwanza upasuaji mwingine wa kutibu mgongo katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya. Aina hiyo ya upasuaji wa aina yake ulifanyiwa mwanamke mmoja wa miaka 39 kutoka wadi ya Githiriri ambaye alikuwa akiugua, na baada ya tiba hiyo daktari aliongoza upasuaji huo Dr. Madaraka Ogoe alisema kwamba kaunti hiyo sasa ina uwezo wa kutibu magonjwa magumu kupitia upasuaji. Mara nyingi wagonjwa hulazimika kusafiri hadi Nairobi kufanyiwa aina hiyo ya upasuaji wa kisasa.
The reason we are here today is because of the first of a kind minimal invasive surgery or minimal access surgery that we are introducing to the county of Kirinyaga and to the people, the lovely people of Kirinyaga County. In the layman's language, minimal invasive surgery is a type of surgery where we don't make big cuts to do operation to the body of our lovely patients. We use specialized equipments that we are able to make small openings, and through those openings, we pass our equipments and we are able to successfully conduct our surgeries.
We are very grateful because of the developments that we are doing as a Department of Health in Kirinyaga County, owing to the fact that now we have already set up a new complex that should be operationalized this particular year, which is 120 bed capacity. And in this particular regard, I want to say that we are most happy because we are now going to serve our people from a different level and in a new complex that has happened at Kimbimbi. At the same time, not forgetting that Her Excellency the Governor has also put up the same kind of a complex in Kianyaga, which is in the Gichugu sub-county, or Kirinyaga East sub-county.
Wawekezaji katika sekta ya utalii mjini Malindi na Watamu, kaunti ya Kilifi wameanza mipangilio.